Karibuni katika uchambuzi huu mfupi unaohusu mabadiliko yaliyotangazwa jana katika baraza la mawaziri la Rais Samia Suluhu Hassan. Uchambuzi huu mfupi unahusu mtizamo wangu binafsi, na huu sio mtizamo wa kiintelijensia bali ni mtizamo wangu binafsi kama Everest kuhusiana na mabadiliko hayo. Na uchambuzi huu utajikita kwa kuhusu watu watatu. Kwa hiyo nianze na jinsi nilivyopokea mabadiliko hayo, hiyo reshuffle iliyofanyika jana. Kwa upande mmoja mabadiliko hayo binafsi niliyapokea kwa majonzi, na majonzi kwa sababu mawaziri wawili waliokumbwa na mabadiliko kuondolewa katika baraza hilo, Mheshimiwa January Makamba na Mheshimiwa Nape Nnauye, ni watu ambao ninafahamiana nao. Kwa hiyo kibinadamu, mtu ambaye unafahamiana naye, mna mahusiano mazuri, anapotolewa au anapopatwa na msukosuko kama huu, unapaswa kuguswa na kusikitika. Kuhusu Mheshimiwa January, kilichonifanya nisikitike ni kwamba mimi binafsi nilifahamiana naye mwaka 2014. Kulikuwa na kampeni ya uhamasishaji dhidi ya sheria ya makosa ya mtandao. Binafsi niliunga mkono jitihada zake kwa sababu mimi nilikuwa mhanga wa unyanyasaji wa mtandaoni. Kwa hiyo nilidhani kwamba ile sheria ingekuwa ni nzuri, na ndivyo ambavyo Mheshimiwa January pia aliamini kwamba sheria itakuwa ni nzuri. Kwa bahati mbaya, baada ya sheria kupitishwa, imetumika zaidi kwa ajili ya viongozi kukandamiza watu na haijawa na ufanisi mkubwa. Lawama zilizokuwa zikielekezwa kwa Mheshimiwa January sio za haki, kwa sababu yeye kama waziri mwenye dhamana alikuwa na jukumu la kupigia debe ule mswada. Na sheria si mbaya, lakini utekelezaji wake ndio umekuwa na matatizo. Kwa hiyo baada ya kufahamiana 2014, mwaka mmoja baadaye, mwaka 2015 nilipatwa na msiba. Na baba yangu alifariki, na Mheshimiwa January alishiriki kikamilifu katika kutusapoti sisi wanafamilia kufuatia kifo cha baba mzee Chahali. Na kwa bahati mbaya mimi nilikuwa huku Uingereza, sikuweza kwenda nyumbani huko Tanzania. Nitaeleza baadaye katika makala hii kwa nini. Mheshimiwa alitusaidia sana, toa rambirambi, na kwa kweli mchango wake ulikuwa ni mkubwa sana. Yeye pamoja na mheshimiwa mmoja ambaye sasa hivi ni balozi wa Tanzania katika nchi fulani, kwa pamoja walishirikiana kunisaidia katika changamoto hiyo. Na baada ya msiba tulifanya kazi pamoja, tuliongea kuhusiana na kampeni za mwaka huu 2015, na January alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa na ratibu kampeni za mgombea wa CCM marehemu Magufuli. Kwa hiyo January aliweza kunishawishi kuweza kushiriki kwenye kampeni. Kwa hiyo nilishiriki kama msadi wa kwenye mitandao ya kijamii. Msadi ni maana yake ni consultant. Kwa hiyo nilikuwa ni social media consultant, na tulifanya kampeni vizuri, na yayumkinika kusema ushindi wa Rais Magufuli, mgombea huyo wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2015, ulichangiwa sana na ushiriki na ufanisi wa January pamoja na sie ambayo alituvuta kufanya kampeni kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hilo ndio lililoniweka karibu zaidi na Mheshimiwa January Makamba, na tumeendelea kuwa na mawasiliano japo sio frequently kama ilivyokuwa huko nyuma, lakini bado tumekuwa na mahusiano mazuri. Kuhusu Mheshimiwa Nape, uhusiano wetu sisi uhusiano kati ya mimi na yeye ulitokana na mimi kumtendea kosa. Katika mambo ya mihemko mtandaoni, niliwahi kumsemea ovyo na akaniblock. Ilikuwa katikati wakati wa utawala wa Magufuli ule nadhani. Binafsi kitu kile kilinisikitisha, haikunisikitisha kuwa blocked na mheshimiwa, bali mie mwenyewe kusema vitu ambavyo si sahihi, sio stahili, kumvunjia heshima mpaka kupelekea kublock. Kwa hiyo nilikuwa najisikia mwenyewe kwamba nimefanya kosa. Bahati nzuri, mwaka 2022, niliweza kuongea na mheshimiwa mmoja ambaye alikuwa anafahamiana na Mheshimiwa Nape, kumwambia bwana, naomba niombee samahani kwa Mheshimiwa Nape, nimemkosea kwa yale mambo niliyoandika kule mtandao, naomba tuyasamehe na tuanze ukurasa mpya. Kweli akapokea ombi langu, akani unblock na akani follow hapo hapo, na mimi nikamfollow back. So toka wakati huo tukawa tuna mawasiliano mazuri. Lakini kitu kikubwa kuhusu Mheshimiwa Nape, mara kadhaa tulikuwa tukijadiliana kuhusu masuala mbalimbali, maslahi ya Tanzania yetu na vitu kadhaa. Kwa hakika binafsi nilikuwa nafarijika sana, kwa sababu mie si mtu rahisi.
Kwa maana ya kwamba kuna picha mbaya, taswira mbaya sana imetengenezwa hususan mtandaoni kuhusiana na mimi. Sasa unaopata fursa ya kiongozi mwandamizi kuongea na wewe, kujadiliana vitu viwili vitatu, kwa kweli kwangu ilikuwa ni heshima kubwa sana na ninaithamini sana heshima hiyo. Kwa hiyo kwa wote mawaziri hawa wawili, kwangu binafsi haya yaliyowakumba ni masikitiko, kwa sababu tulikuwa na mahusiano mazuri na naelewa pengine watu watakuwa na mitazamo tofauti na sababu zilizopelekea kuondolewa kwao, lakini moja ambalo nina uhakika nalo wa asilimia kubwa tu ni kwamba wote wawili watarudi. Pengine sio katika nyadhifa walizokuwa nazo, lakini katika nyadhifa za juu za uongozi, aidha serikalini au huko kwenye chama, kwa sababu ya uzoefu wao katika masuala ya siasa. Haya ni matarajio yangu. Siasa ni mchezo ambao hautabiriki, yanaweza kuwa tofauti, lakini kwa uzoefu na kwa kuelewa na kufahamu umahiri wao, ni matumaini yangu makubwa kwamba huko mbele watarudi. Na wanasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kwa hiyo wameweza, na hii si mara ya kwanza kutokea kwao. Wakati wa utawala wa Rais Magufuli waliondolewa wote wawili, lakini baadaye wakafanikiwa kurudi baada ya kuja kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni matumaini kwamba hata huko mbele pia wataweza kurudi, pengine katika nyadhifa mbalimbali. Matarajio yangu ni kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025, kutokana na umuhimu wao, kutokana na uzoefu wao na mchango wao unaotarajiwa kuwa mkubwa katika kinyang'anyiro cha kumwezesha Rais Samia Suluhu Hassan aendelee kuwa katika nafasi hiyo. Upande wa pili kuna bwana mmoja ambaye naye jana amekumbwa na hayo mabadiliko. Huyu bwana anaitwa Nzowa, ni mtu wa huko kitengoni. Huyu bwana mimi amenitendea mabaya sana. Ni vitu ambavyo huwa sipendi kuongea, masuala yangu binafsi napenda kuyafanya kuwa binafsi, lakini katika hili huwa nashindwa kujizuia. Chanzo cha matatizo ya mimi na huyu bwana watu wengi wanakifahamu kwa sababu nimeshawahi kuweka hadharani. Lakini kwa kifupi ni kwamba nilipata fursa ya wakati niko kitengoni kuja kusoma Uingereza, na baada wakati wa kuondoka aliyekuwa mkurugenzi wetu kipindi hicho, mkurugenzi wa shughuli za ndani wanaita Doi, Balozi Siwa, Balozi Ali Siwa huyu ambaye alikuwa mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa hivi majuzi, aliniuliza kama ningependa nafasi ile ni baki wazi mpaka nitakaporudi, kwa sababu ilikuwa ni kozi ya mwaka mmoja by then, au nipendekeze mtu. Mimi nikasema itakuwa ni vizuri kupendekeza mtu. Sasa akaniuliza ni mtu gani kumpendekeze. Mimi nikampendekeza Bwana Nzowa kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni rafiki yangu, alikuwa ni mtu wa karibu. Long story short, hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana nililofanya, japo halikuwa kosa kiuhalisia. Tangu nilivyotoka kipindi hicho, bwana akafanya jitihada kubwa za kuhakikisha kwamba sirudi katika ofisi ile, kufanya mahujuma mbalimbali. Baadaye ikapelekea mimi nikapoteza ajira yangu, nikapoteza udhamini wa masomo na vitu vingine mbalimbali, mali zangu binafsi kutaifishwa, na vitu vingine ambavyo kwa kweli nisingependa tu kuvizungumzia kwa sababu vinatia uchungu, pasipo kumtendea kosa lolote. Lakini hakuridhika na hayo aliyofanya. Mwaka 2013 nilipewa taarifa hapa kwamba kuna watu wamekuja, walitumwa kuja kunidhuru, na katika kufuatilia nikafahamu kwamba huyu bwana alikuwa amehusika na kitu. Na kati ya wakati huo mpaka sasa hivi amefanya majaribio mengi sana ya kunidhuru. Mwaka 2018 aliweza kufanikiwa kunitumia genge la watu wakaja wakanighilibu. Lengo lao lilikuwa sio kunitapeli, japo ndio walichofanya ni utapeli, na mpaka mie kuja kutapeliwa wakati na jombo ya mtandaoni, ujue ulifanyika utaalamu mkubwa sana. Lakini kwa kifupi, operesheni yao hiyo ilifanikiwa na nikaishia kupoteza zaidi ya shilingi milioni 50. Lakini lengo lao halikuwa kuniumiza kifedha. Lengo wao, kwa maana yeye aliwatumia watu, lengo hasa lilikuwa ni hilo la kuniumiza kifedha, lakini pia kunichafulia hadhi yangu, kwa sababu katika hiyo fedha pia kuna pesa ilichukuliwa kwa watu kwa jina langu. Amna lengo lilikuwa kutengeneza taswira kama huyu jamani tapeli, sio na vitu gani. Kwa kweli ilikuwa ni mtihani mkubwa sana, lakini namshukuru Mungu ni mwema. Japo ndio nilidhulumiwa hiyo fedha, nilitapeliwa hiyo pesa, na japo ilichafua kwa kiasi fulani jina langu, kwa sababu kuna fedha watu ilichukuliwa, then ikawa ni jukumu langu kuirudisha baada ya kufahamu kwamba kuna utapeli umetokea. Lakini namshukuru Mungu kwamba nilisalimika, kwa sababu pesa unaweza kuipata, lakini yaliyojiri kipindi hicho angeweza kunipelekea kutoa uhai, kwa sababu nilikuwa nimebanwa kwenye kona vibaya sana. Kwa hiyo huyu bwana amenifanyia vitu vibaya sana, lakini nashukuru jana ndio nimesikia kwamba ametolewa huko kitengoni, amepelekwa mkoani. Kutolewa kitengoni, maana kuna vitu viwili vimetokea hapo. Kwanza ametolewa kitengoni, lakini kikubwa ameshushwa cheo. Na huu ulikuwa ni mbuyu. Kung'oka kwa huu mbuyu sio kitu chepesi. Mimi si kwa muda mrefu sijagusa kinywaji, lakini jana ilibidi niende kwenye pub Kupata glasi mbili tatu, yani kama kusherekea. Haipendezi kusherekea matatizo ya mtu, lakini mtu ambaye amejaribu kukutoa uhai si mara moja, si mara mbili, mara kadhaa, unafanyaje? Huyu bwana ameendesha kampeni kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kunichafua, amefanikiwa sana kutengeneza hali ya uoga kwa watu kuhusu mimi. Ni mmoja wa watu ambao wanaogopwa sana mtandaoni, kudhaniwa kwamba labda sijui ni mtu hatari, sijui nataka kufanya vitu fulani, lakini hii ilikuwa ni kazi yake. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, natumaini hizi ni miongoni mwa adhabu ambazo anazitoa kwa kila mmoja aliyewahi kunihujumu kwa namna moja au nyingine. Mimi huwa napenda kujiambia kwamba wakati sahihi ni wakati wa Mungu, na huu ni wakati sahihi wa Mungu kulipa kisasi kwa kila aliyenihujumu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwa kifupi, huu ni uchambuzi wangu, sio wa kiintelijensia bali wangu binafsi kuhusiana na hao mawaziri wawili pamoja na huyu haramia ambaye alikuwa akinisumbua. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia wiki njema na kwaherini.